Lilian Anyango, mkazi wa kaunti ya Kisumu, amefanikiwa kujipatia riziki ya kila siku kupitia biashara ya kuuza peremende na biskuti kwa zaidi ya miaka 20. Kulingana na Lilian Anyango ni kwamba ameweza kuwafundisha wanawe kupitia biashara hii licha ya yeye kuishi na mahitaji maalum. Akizungumza na Talanta Mwanza Media, alielezea azma yake ya kuzama katika siasa ili awe sauti kwa watu wanaoishi na mahitaji maalum.
Mpenzi mtazamaji, bado katika katikati mwa jiji la Kisumu tunazidi kusemezana na wananchi mbalimbali, na tuko naye mama ambaye tutaweza kusemezana naye mawili matatu, aweze kutueleza ni biashara gani ambazo anazifanya maeneo haya, anajihusisha na nini katika maeneo haya na ndoto zake za mbeleni ni zipi, tukizungumzia masuala ya uongozi. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, naomba uanze kwa kujitambulisha majina yako tafadhali.
Jina langu, majina zangu ni Lilian Anyango.
Yes.
Naishi hapa Kisumu.
Naam.
Najihusisha na biashara ya kuuza sweets na biscuits.
Yes.
Na hiyo biashara ndio imeshakuwa ikinipeleka na nikisomesha nao watoto na ninawapelekea na wanunulia nayo chakula wanakula.
Naam. Yes. Naam. Yes.
E,
Umefanya biashara hii kwa muda gani hasa?
Saa hizi hii biashara nimefanya kwa muda mrefu, muda mrefu inazidi hata 20 years.
Yes. Wow.
Yeah.
Okay. Na unapoangalia hali ya utaifa, hali ya uongozi, kuna nafasi za kiuongozi ambazo zinaweza kupeana fursa kwa kuwateua viongozi ambao wataweza kuongoza watu wanaoishi na mahitaji maalum kama wewe. Pengine una ndoto ya kupigania uongozi wowote?
Niko na ndoto ya kupigania uongozi kwa sababu nilikaa chini nikajiona eti sisi pia tunafaa na tunaweza kwa kila chochote zile wale wanatembea wanaweza, sisi pia tunaweza.
Yes. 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 Naam. Naam.
Ndiposa naambia watu hata ikiwa nililemaa mguu, lakini akili ni safi, haimaanishi eti sisi hatuwezi chochote.
Yes. Wow. Naam.
Sasa nataka kusema hii uongozi na nahitaji kung'ang'ania kwa sababu
Mm. Naam.
sisi walemavu
Naam.
tuonyeshane eti sisi pia tunaweza.
Naam. Yes.
Tusikae tu eti ya mimi siwezi siwezi, kwa sababu niongee
Mm. Ina shida.
kwa sababu sometimes you can find yourself that people are telling me that you cannot, but in everything God is the one who gives power to each and every person.
Yes. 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 Naam. Mm.